Hamjambo nyote na karibuni kwenye video yetu ya DIY. Hivi leo tutatengeneza vifuniko au cases tatu za simu. Moja tutatumia kitambaa, nyingine tutatumia vimeto au glitters, na ya tatu tutatumia udongo wa kufinyanga. Unachohitaji ni kesi za simu ambazo ni transparent na aina yoyote ya kitambaa. Hapa tuna glitter au vimeto, tuna gundi na udongo wa kufinyanga. Na hebu tuanze mara moja. Kesi yetu ya kwanza, hebu tuchukue kitambaa chetu. Niliamua kutumia iliyochorwa wanyama wakati huu kwa sababu mimi napenda animal prints, lakini unaweza kutumia chochote unachotaka. Nitatia gundi ya kiowevu ya kawaida. Nilishakata kitambaa chote. Hebu tutie gundi sasa. Ehe, waona jinsi ilivyotokea, inapendeza au sio? Hii hapa ni gundi yetu ya glitter na nina vimeto vilivyo katika shepu ya moyo ya rangi ya zambarau na nyota za rangi ya silver. Kama mapambo ya ziada nina unicorn 4 ambazo nataka kutumia kurembesha. Mbili ni sehemu ya kichwa pekee kama unavyoona, moja ni zambarau na moja ni pink. Huu ni mwili mzima wa unicorn na ni rangi ya blue. Hebu tuanze kwa kutumia glitter na gundi kwanza. Naam, napenda jinsi ilivyotokea tayari ingawa imekauka. Tutatengeneza kesi ya simu kwa kutumia udongo sasa. Nina neon ya manjano na zambarau na nyeupe na nitajaribu kufinyanga. Sijui kama nitatumia gundi nyingi zaidi au udongo wa simu utagandamana na kesi yenyewe. Tutaona jinsi itakavyotokea. Kesi ya tatu ya simu sitahitaji kutumia gundi yoyote, vyema kabisa. Ina maana kwamba udongo wa kufinyanga inaweza kushikamana vizuri na plastiki. Ni rahisi sana kutengeneza maridadi ya umbo la moyo katika sehemu nyingine na kisha kuihamisha na kuiweka hapa. Vinginevyo hatungepata matokeo haya ya 3D. Natumai mmefurahia mradi wetu wa leo. Tafadhali nijulishe katika sehemu ya maoni. Niambie, je, umependelea ipi zaidi? Pengine ya kwanza ndio imekufurahisha au ya pili? Na mnatarajia sana kusikia kutoka kwako. Tafadhali jiunge na chaneli yangu leo. Kwa heri.